Benjamin William Mkapa hii leo, na tukio kubwa lililopo hapa ni siku ya Simba Day, na lipi la kuzungumza kuelekea siku hii na pengine
Ya mimi ni washukuru na niwapongeze Simba, hasa aliyebuni au muasisi wa hii siku Simba Day, kwa sababu imekuwa ya manufaa sana katika timu yao, katika soka la Tanzania na pengine hata katika mataifa ya nje huko wamekuwa wakifuatilia sana tukio hili. Na nikasema kwamba vinapofanyika vitu vizuri, mwenzako ameanzisha jambo lililo jema, si vibaya ukiiga na wewe ukafanya. Huko nyuma wananchi hawakuwa na utaratibu wa kuwa na tamasha kama hili, lakini baadaye na wao wakakaa chini wakaona kwamba ipo haja na sisi kufanya jambo hili, wakawa na siku yao wanaita siku ya mwananchi au wananchi, siku ya mwananchi au wananchi, vyovyote, lakini iko hapo na imekuwa na manufaa na tija kubwa. Kwa hiyo mambo haya yanapofanyika katika hali iliyokusudiwa na kulengwa, inakuwa na manufaa makubwa. Tukio hili si tu kwamba Watanzania wanalifuatilia, wanalifuatilia na mataifa mengine. Jana mimi nimepigiwa simu na wanahabari kama ninyi, lakini kutoka katika mataifa mengine. Nimepigiwa simu na mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Burundi. Nimepigiwa simu na mwandishi na mwanahabari kutoka Nairobi, Kenya. Nimepigiwa simu mwandishi mtangazaji kutoka Uganda. Na wote hawa wanasema wanakuja kwenye hili tukio la Simba Day. Walichoniomba sijui kwamba waliwasiliana kivipi, lakini wako katika mataifa tofauti. Wakasema tunahitaji tukuone, lakini ututayarishie jezi ya klabu ya Simba. Sasa sikujua kwa nini wanataka jezi ya klabu ya Simba. Wao wana faida nayo kivipi katika mataifa yao huko? Wataivaa hapa tu au wakifika katika mataifa yao huko wataivaa? Na pengine hapo ndipo wazo la kusema kwamba huenda kweli Simba ni timu kubwa kwa sababu mkubwa huwa anazungumzwa kila pahala. Sasa kama hawa watu katika mataifa ya huko wanasema watayarishiwe na jezi, tena ni waandishi. Hivi nyewe mnaweza mkavaa jezi za timu hapa kweli? Ni waandishi na wanaomba watafutiwe jezi ya timu ya Simba. Nikahisi kwamba labda na wao ni wapenzi, ni mashabiki wa Simba, kimya kimya, kimoyomoyo, sasa wanataka waonekane, au Simba huko makwao imewakamata watu sana, atakapovaa ile jezi akaonekana na yeye huko ni ujiko, kwamba watu wakimuona wanaweza wakamfuata na kumshangilia kwamba umepataje jezi hii, wanauza wapi? Sasa hayo yakawa maswali ambayo najiuliza. Kwa hiyo mimi kwenye tukio kama hili niwapongeze sana kwamba wameandaa kitu kizuri, lakini zaidi sana niwashukuru kwa siku hii ya leo. Bado ni mapema, lakini ukiingia huko ndani uwanja karibia unajaa, na huku nje nimejaribu kuzunguka zunguka, umati bado ni mkubwa, na nimekutana na baadhi ya viongozi wa Simba wanasema wanafanya mawasiliano huko wawazuie watu ambao bado hawajatoka majumbani wasije, kwa maana kwamba hawatapata pahala pa kukaa, itakuwa ni vurugu na kero badala ya furaha. Na wao wamekusudia kila mmoja atakayefika hapa atoke akiwa katika hali ya furaha na amani.
Bosi Masau.
Masau, wewe ni msemaji wa Ruvu Shooting, uwepo wako hapa umealikwa ama umekuja wewe mwenyewe? Na taarifa za kujiunga na Simba wewe unazizungumziaje?
Mimi ni mtu wa soka, ni mzalendo wa kweli kweli katika soka la Tanzania. Timu kama hizi zinapokuwa zimeandaa matamasha kama haya ya kisoka yenye sura ya kitaifa, sura ya kimataifa, huwa napenda nifike kujifunza wenzetu wanafanyaje mpaka kufikia mafanikio haya. Huwezi ukajifunza ukiwa mbali. Sasa nimefika hapa kutaka kujifunza jambo.
Sisi Ruvu Shooting tunaanza taratibu kujifunza, na sisi tumeandaa siku yetu tunaita usiku wa Ruvu Shooting, na tarehe 21 Jumanne ni waalike, tutakuwa na press conference hapa hapa uwanja huu wa Taifa kuzungumzia usiku wa Ruvu Shooting. Siku chache zijazo tutakuwa na usiku huo pale Mabatini. Sasa miongoni mwa mambo mazuri tunayotarajia kuyafanya siku hiyo ya usiku wa Ruvu Shooting, tuyaige kutoka kwa wenzetu ambao tayari wamefanikiwa. Sasa tutayaigaje? Situwepo? Ndio sababu unaniona nipo hapa nazunguka, mara niko huku.
Mbona siku ya mwananchi haukuwepo? Watu ndio wanachojiuliza Masau.
Siku ya Mwananchi, siku ya Mwananchi nilisikitika sana kutokuwepo.
Kwani kule kulikuwa hamna vya kujifunza?
Na wao wanajua kwamba huwa na wasapoti na huwa ninakuwa nao pamoja katika mambo yao. Lakini nilipata dharura, nilikuwa na jambo la kifamilia. Siku hiyo nilikuwa Dodoma, makao makuu ya nchi. Ndio sababu sikufika. Lakini vinginevyo siwezi kukaa nyumbani, siwezi kulala wakati kuna shughuli kubwa ambayo inauburudisha mwili wote na ukasisimuka kwamba kweli leo umeingiza kitu ndani ya maisha yako kihistoria. Yeah.
Watu wanasema ndo unasilimu rasmi leo.
Naam.
Watu wanasema unasilimu rasmi leo kwa maana kuja Msimbazi.
Hayo ni ya kwao kwa sababu kila mmoja huwa na neno la kuzungumza. Chochote anachoona kinamfaa kwa wakati huo ili kuiburudisha na kuifurahisha nafsi, anaweza akazungumza. Kwa hiyo huwezi ukamzuia. Nina hakika kwamba Simba wana utaratibu wao, wana mifumo yao ya kuwapata viongozi wanaotakiwa kufanya kazi katika timu yao. Sasa huo utaratibu usubirini, huwa wanatangaza wale, subirini watakapotangaza, basi hiyo ndo itakuwa taarifa rasmi kwamba nani anaenda pale kuchukua nafasi za Ezekiel Kamwaga ambaye ndiyo yupo kwa sasa, ili awe afisa habari wa timu hiyo. Lakini hayo mengine yanayozungumzwa mtandaoni myaache kama ya mtandaoni. Kila mmoja analo analoweza kuzungumza ili walau pengine aiburudishe tu nafsi yake. Ndicho hicho anachokiona kwamba ingekuwa hivi pengine ningefurahi na kufarijika zaidi.
Ndio, cha mwisho sasa tukwache kupumzika bosi Masau. Hapo umezungumzia kuna waandishi kutoka Kenya, Uganda ambao walikupigia simu wakisema wanataka uwatafutie jezi ya Simba. Maswali ambayo tunajiuliza na sisi waandishi wa hapa Tanzania. Wewe Masau ni kiongozi wa Ruvu Shooting. Why Masau na sio Babla, sio Kamwaga ambayo wangepigiwa na wao waandishi? Wewe kama kiongozi wa Ruvu Shooting, kama nani ambao wanakupigia?
Aha, wale ni marafiki zangu, tunashirikiana katika mambo mengi, na sidhani kama wewe hapo ulipo una mawasiliano ya watu wote, hata hapa tu Tanzania hapa, kwamba unayo mawasiliano ya viongozi wa kila timu. Sasa chukulia wale wako nje ya nchi, je, wanazo namba za simu za hao viongozi wa Simba? Kwa hiyo kwa urahisi, nani anaweza akatusaidia jambo hili? Tuwasiliane na nani? Kumbuka kwanza wameomba nihakikishe kwamba tunakutana. Sijajua wanataka tukutane wanieleze jambo gani. Baada ya hapo ndo wakaomba, kwa sababu wanajua mimi niko huku, niwatafutie jezi za timu hiyo walioitamka. Kwa hiyo inawezekana hawana mawasiliano. Sasa watakapokuwa wamefika, na nilitamani tukikutana hapa kwamba mje mzungumze sasa nikiwa nao kwamba jamani, huyu ndiye fulani ametoka Burundi, huyu ndiye fulani ametoka Nairobi Kenya, na huyu ndiye yule wa kule Kampala nchini Uganda, ili walau na wao wawaambie kwa nini wanatafuta jezi za Simba huko kwao, wanataka wakazifanyie nini. Kuna watu wanaipenda sana hii klabu ya Simba, kwa hiyo wanapowaona wamezivaa na wao inakuwa furaha kwao, au kuna nini cha kufanya. Kwa hiyo ndugu yangu, hao wamenitafuta, si kwamba labda kuna jambo jingine lolote, ni kwa mahusiano tu na namna ambavyo wamekuwa wakinifahamu na wakaona ni rahisi kupitia kwangu hayo wanayoyahitaji katika hiyo timu ya Katimia.
Shukrani boss.
Asante sana.